Asante sana.
Mchezo umeutazama, kipindi cha kwanza umeenda sare ya bila kufungana, lakini kipindi cha pili umeruhusu mabao mawili. Labda Simba walikuzidi wapi mpaka ukapoteza mchezo wa leo?
Mimi niseme ni makosa ambayo tumeyafanya kutokuwa makini katika eneo letu la ulinzi, wenzetu wameweza kutuhukumu. Unajua tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wanaweza kuamua matokeo, kuibeba timu. Kwa hivyo magoli tuliofunga yote ni imetokana na wachezaji wenyewe wanaweza kujiengeza. Sasa sisi tumefanya makosa ndani ya penalty area, makosa ambayo yametugharimu. Vile vile mechi ya kwanza tulicheza vizuri kwa sababu game plan ilikuwa imefanya kazi vizuri, lakini mechi ya pili hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunacheza muda inaingia muda inatoka, lakini kila hapo muda ulipotoka ndo tumepata hasara kuweza kuruhusu goli mbili za haraka.
Kipindi cha kwanza ulikuwa na press sana Simba. Nini labda kiufundi uligundua kwamba tuwapress Simba wanaweza kupata hichi kigezo?
Unajua Simba unapocheza nao sio Simba, timu yote unapokuwa timu kubwa kama hivi unapocheza nao lazima uwe makini. Usiruhusu makosa ya kizembe. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunajaribu sana kuwa press, tuwape nafasi ya kucheza. Na hicho ambacho ndio kitu ambacho kulikosa ndani ya dakika 17 za kipindi cha pili. Tulishindwa kufanya hiyo kazi na wakaweza kutuhukumu, lakini tungeweza kucheza kama tulivyowaambia maagizo mapema, basi asingetokezea haya.
Nadhani mbinu za Lusajo yeye kwa sababu mchezo ulikuwa unaonekana madamu kukosa ushirikiano mzuri pale mbele.
Nadhani sio tatizo kubwa, sio tatizo kwa sababu Lusajo anatoka kwenye homa na anaendelea kwa na mazoezi madogo madogo. Lakini tuseme Lusajo akiwemo matokeo tunaweza tukatokea tukafungwa na tukashinda. Leo tumeamua kumweka nje Lusajo, hana matatizo, ni mchezaji ambaye anatoka kwenye maumivu. Kwa hiyo hatuwezi kumtumia kwa mechi kubwa kama hii, tunaweza kana tukaja tukamtafutia matatizo zaidi.
Neno moja sasa kwa Watanganyika, kwa sababu michezo takribani 7, michezo 6 mfululizo haujapoteza, mchezo huu umepoteza leo.
Waendelee kusupport klabu yao. Ndio tumepoteza mchezo, kwa hiyo tujipange na mchezo ujao. Haya ni matokeo, tunajua washabiki wanahitaji matokeo mazuri, lakini leo tumeyakosa kuwapa furaha. Kwa hiyo tumekosa leo, tusiwe na huzuni, tuendelee kuisupport klabu yetu. Haya ni matokeo ya mpira, tukubali kufungwa na tuwapongeze Simba.
Shukrani.